Habari za sasa wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Jua Ngozi Yako. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa ambayo itaenda kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo tunaweza kujaza na kusimamisha maziwa yaliyolala. Katika video zangu kuna komenti nyingi ambazo zilikuwa zinaniomba kwamba niwaletee video ambayo itaonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajaza na kusimamisha matiti yako. Lakini sio kwamba matiti yatasimama kama chuchu saa sita, hapana, yatasimama lakini hayatasimama vile kama chuchu saa sita. Hapana, yatajaa. Na kule kujaza matiti yanapokuwa yanajaa, yanasaidia sana kuonekana hayajalala. Kwa sababu ili matiti yalale, maanake yanakuwa yani hayajajaa, alafu yani kuna vitamini ambavyo vinakuwa vimepungua kwenye matiti yako. Kwa hiyo tuangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ili matiti yako yaweze kufanyaje? Matiti yako yaweze kufanyaje? Yaweze kujaa na kusimama vizuri. Lakini sasa unatakiwa kuwa makini. Nadhani utakavyotumia hii njia matiti yako yatasimama kwa muda mfupi, yaani ndani ya siku 3. Ndani ya siku 3 utakuwa umeweza kusimamisha matiti yako na yataonekana vizuri. Na pia matiti yako yatajaa kwa haraka. Sasa tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia vitu vyetu kama unavyoviona ili kuweza kujaza na kusimamisha matiti yako. Kwanza kabisa tuangalie kwanza ni vitu gani ambavyo vinasababisha matiti yanakuwa yamelala. Vitu ambavyo vinasababisha matiti yalale kwanza ni umri. Mtu unapokuwa na umri mkubwa, hata kama hujazaa, unakuta matiti yanafanyaje? Yanalala. Kwa hiyo sasa tuangalie, na pia kuchezewa chezewa sana, matiti yakiwa yanachezewa sana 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 yanalegea, yani yanalegea, kwa hiyo yanakuwa ni rahisi kulala. Pia kitu kingine kinachofanya matiti yalale ni yani kula vyakula ambavyo havina vitamini, yani ulaji wa vyakula. Kuna vyakula ambavyo ukitumia vinasaidia maziwa yako kufanyaje, kujaa. Tukiachana na hii video ambayo tunaenda kuonyesha hapa kwamba kusimamisha kwa hali ya nje tu, lakini pia kuna vyakula ambavyo unaweza ukatumia matiti yako yakajaa. Lakini hapa sasa kwa nani yetu ya leo tunaona kwamba ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza ukafanyaje, ukatumia hivi vitu na matiti yako yakaweza kurejea kama zamani, au yakajaa tu na yakainuka kidogo yakasimama. Sasa kwa vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo kama unavyoona, unatakiwa kuwa na Vaseline. Kama una Vaseline ni vizuri zaidi. Kuna Vaseline, kuna ndizi kama unavyoiona, ndizi iliyoiva kama unavyoona. Lakini sasa katika mafuta unaweza ukatumia mafuta ya Vaseline au unaweza ukatumia mafuta ya nazi kama unayo. Na pia mafuta ya nazi yale ya kwenye kichupa, au kama utapenda zaidi unaweza ukayatengeneza mwenyewe. Ukakuna nazi ukachemsha ukapata yale mafuta yako ambayo yatakuwa ni original kabisa kutengeneza mwenyewe. Kwa hiyo naye ni mazuri zaidi. Kwa hii njia ambayo nakufundisha leo ni njia rahisi na itafanya matiti yako yajae kwa siku chache kwa haraka zaidi. Sasa kwanza kabisa kama unavyoona nina nani yangu kama hii, mchanganyiko wangu kama unavyouona. Hii ni ndizi, nimetumia ndizi nikachanganya na mafuta hapa. Lakini unaweza ukatumia ndizi ukachanganya na mafuta, au ukatumia ndizi ukishachukua kama hivyo, unaenda unachukua huu mchanganyiko unakisha mwesaga kabisa, unaenda kupaka kwenye matiti yako. Ukishaenda kupaka kwenye matiti yako, unaenda unasubiri ndani ya dakika 20.
Na dakika 20 kisha unaenda kunawa huu mchanganyiko wako huu. Ukishaenda kunawa kwenye matiti yako, unachukua mafuta yako kama ni ya nazi au kama ni haya ya Vaseline, unaenda unapaka ulikoenda kunawa kwenye matiti yako. Lakini pia kama utaweza utachukua mafuta kama ni ya Vaseline au ni ya nazi, unachanganyia moja kwa moja. Kama utaweza, ukipendelea mwenyewe, unaweza ukachanganyia moja kwa moja au ukachanganyia na baada ya kunawa ukapaka tena mafuta ya nazi au mafuta ya Vaseline. Sasa itakuwa ni kipendo chako sasa. Kama utumie mafuta uyaweke kwenye mchanganyiko wako, ukishamaliza tena uchukue mafuta yako uyapake, au utumie tu mafuta yako, kwa kuchanganyia basi, au utumie mafuta yako kwa kuchanganyia na kupaka baada ya kuchanganya. Unaweza ukafanya hizi zoezi kwa kila siku usiku. Unaweza ukafanya kwa kila siku usiku. Unafanya kwa usiku tu, usiku mmoja au kwa muda ambao unaona wewe una nafasi ya kufanya ukiwa nyumbani. Unaweza ukapaka hapo, lakini kwa usiku inapendeza zaidi kwa sababu unakuwa umetulia na unapata muda wa kutosha. Kwa ndani ya dakika 20 nadhani kwa siku 3 tu maziwa yako yatajaa. Yaani utaona matiti yako yamejaa, na kama alikuwa amelala utaona mwenyewe ameanza kunyenyuka taratibu, unaona yamenyenyuka. Na unapokuwa unayapaka unakuwa kama unayachua. Unapokuwa unapaka huo mchanganyiko wako unakuwa kama unayachua. Yatakusaidia sana. Asanteni sana kwa kunisikiza. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata zaidi vipindi vinavyofuata. Asanteni.